Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto unampa mtu maua katika mazingira hayo ya njozi. Hii inaweza ikawa inaashiria unampa maua kama moja ya ishara ya kumpenda, ama unampa maua kama tu zawadi ambayo ni moja ya zawadi ambayo unakuwa umebeba kwa ajili ya kumfikishia huyu mtu katika mazingira hayo ya njozi. Lakini ni maua, unampatia maua huyo mtu naye anapokea maua hayo. Huwa ni ishara ya kuwepo kwa ndoa. Hii ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna kila dalili, lakini pia kuna kila ishara ya kuonekana ya kwamba wazi kuna mazingira ambayo tayari pengine umekwisha yaandaa ama tayari unafikiria hapo baadaye uweze kuja kuwa na mtu, lakini katika mazingira hayo ya kutimiza kiapo ambacho kitatengeneza mazingira yale ya kuwa na ndoa ambayo inakuwa imekamilika, lakini pia imepokea baraka zote, kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo inachotakiwa basi ni kuendelea kumwomba Mungu ili atimize kile kitu ambacho pengine umekuwa ukikusubiri kwa muda mrefu, ama pengine limekuwa ni hitaji lako la muda mrefu ya kwamba upate ndoa ambayo utaishi nayo, lakini pia utadumu nayo katika maisha yako yote ambayo yanahusisha utendaji wa majukumu tofauti, lakini pia katika hali ya kuweza kufanikisha mambo mengi tofauti, lakini pia kujenga hata mazingira yale ya familia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiandaa na mazingira pia ya namna hii, kwa sababu inaweza ikajitokeza, pengine unaweza usiwe ni wewe ambaye utadhamiria hicho kitu kiweze kutokea, lakini akawa ni mwenza wako ambaye pengine wa kukuoa ama utakayeolewa naye anaweza akatimiza mazingira ya namna hii na ndoa hii ikaweza kufungwa ama ikafanikishwa kwa nia na lengo la kuwa pamoja, ama muweze kutimiza mazingira na amri ambayo imewekwa katika hali ya kiapo cha pamoja ambacho kitawafanya muendelee kudumu kwa pamoja. Lakini pia huambatana na ishara ya kujitoa katika mahusiano, ama kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema commitment kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba unakuwa umejitoa katika mahusiano yako, uko tayari kuweza kuishi na huyo mtu ambaye pengine umekuwa ukimpenda ama pengine umekuwa naye katika mahusiano kwa muda fulani ama kwa muda mrefu. Kwa hiyo imefikia hatua umejiridhisha na umeona anafaa ama umeona ya kwamba anaridhisha kuwa naye, kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu pindi ambapo unakuwa na mahusiano ambayo tayari umeridhika nayo, lakini pia unaona kabisa huyu mtu ananifaa katika maisha yangu, basi ni jambo ambalo linakuwa ni zuri sana na laheri. Kwa hiyo inatakiwa kumwomba Mungu ili yeye azidi kubariki mahusiano hayo, lakini pia azidi kuweka neema ili muweze kufika mbali pindi ambapo mtakuwa mmeshajitoa kwa kila mmoja katika hali ya kuanzisha safari ya maisha, kwa sababu kujitoa ni kitu ambacho kinakuwa na ugumu na maswali mengi kwa wengi, lakini ukifikia hatua kama hii, basi moja kwa moja inatakiwa basi uweze kumwomba Mungu ili yeye abariki, ili mnapoanza safari ya maisha yenu basi ikawa ni yenye baraka tele, lakini pia yenye mafanikio tele. Lakini pia huambatana na ishara ya tukio ambalo litakuwa ni serious katika swala zima la mahusiano. Tukio hilo linaweza likawa ndio hivyo ni ndoa, inaweza ikawa ni mazingira ambayo ni ya kusherehekea swala zima la mahusiano yenu, inaweza ikawa ni tukio ambalo litahusisha zaidi mazingira ya mahusiano yenu, lakini katika hali ya userious, yani hili tukio litakuwa ni tukio ambalo litafanyika kweli kweli. Yani pengine mnaweza mkawa mmepanga labda kwa kipindi hichi, pindi ambapo mazingira ya njozi kama hii yanawakuta, ni kwamba mnaweza mkawa mmepanga kwamba tutafanya 1 2 3, lakini jambo hilo likawa ni serious, ama tunasema ukajikuta una hiari ama unatamani kuweza kulifanya ili pia muweze kufurahia pamoja hali ya kuwa katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia tukio la userious kabisa katika mahusiano linaweza likajitokeza. Kwa hiyo inachotakiwa tu ni kumwomba Mungu ili awapatie uhai, lakini pia katika hali ya kuweza kufanikisha swala ambalo mnakuwa mmelipanga kwa pamoja katika mahusiano yenu ili liwe na baraka, na katika hali ya kuweza kutengeneza, kujenga, kuimarisha na kuweza kuboresha upendo ambao unakuwepo kati yenu. Asante sana. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki na asante mno mno na sana.